Ruth Mmasi alikuwa ni mfanyabiashara wa madini mkoani Arusha ambaye alifariki dunia Disemba 11, 2021 mara baada ya mwili wake kukutwa kwenye shimo la choo nyumbani kwake. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na jeshi la polisi, zinaeleza uchunguzi ambao ulifanywa, inaeleza kwamba mwili huo ulikaa zaidi ya siku 10 ndani ya shimo hilo. Jeshi la polisi mpaka tunapozungumza hivi sasa linamshikilia kijana ambaye anafahamika kwa jina la Patrick Mmasi ambaye ni mtoto wa marehemu. Mwili wa Ruth Mmasi ulizikwa katika kata ya Mbuguni wilayani Arumeru mkoani Arusha Disemba 27, 2021. Ruth Mmasi alijaliwa kupata watoto wawili ambapo wa kwanza anafahamika kwa jina la Patrick Mmasi na wa pili anafahamika kwa jina la Patricial Mmasi. Patricial Mmasi anasema kwamba aliwasiliana na mama yake tarehe 10, lakini alipoendelea kumtafuta tarehe 11 hakuweza kumpata. Huyu hapa mtoto wa Ruth Mmasi akieleza jinsi ambavyo alivyopata taarifa za kifo cha mama yake.
Naitwa Patricia Rachel Mmasi.
10.
Nilikuwa nimerudi Tanzania, nikapokelewa na anti yangu wa damu.
Ongeza sauti kidogo.
Wanasema ulipokuja ulimkuta mama, hukumkuta.
Hapana, hapana,
Ehe. Uliulizia mama yuko wapi?
ndio.
Ulimuuliza nani mama yuko wapi?
Sapati
Ulimuuliza Patrick. Alikujibuje?
hajarudi bado, bado hajarudi.
Naam, bado hajarudi.
Ndio.
Ehe. Baada ya hapo kilichoendelea, baada ya hajarudi mama, kilichoendelea uliona nini au ilitokea nini? Hmm? Naam.
Mdogo wangu akaja,
Ilivyokuja.
nikawa naongea na Pati. Mimi sikuongea kitu chochote wala sikuuliza vitu.
Mm.
Labda Jude.
Na wakaondoka. Tarehe 10 tunaongea sawa, kule muda ulikuwa umeenda, kwa hiyo nilikuwa natakiwa nilale. Nikamwambia sawa, lala, tutaongea kesho tena. Nikamwambia sawa. Kesho nikamtafuta, kuanzia siku sijampata.
Kwa hiyo ulimpigia ukampata muda ulikuwa umeenda,
Tarehe 10 waliongea, akasema tutaongea kesho, ambayo ni tarehe 11, ambayo kwa huku sasa Tanzania ndo alipotea hiyo tarehe 11.
ndio?
Kwa hiyo ulikuja Tanzania tarehe ngapi?
Mm.
Tarehe
Nilifika tarehe 19 Jumapili.
19. Na mara zote ulikuwa ukimtafuta simu yake haipokelewi haipatikani.
Ndiyo.